This is too much. You know guys, I'm trying to understand ni kwa nini Sky ambaye tumemzoea akiwa bubbly, mtoto tumemzoea akiwa jovial, yani alifika tu kwa airport and immediately akachange. Or maybe at some point Sky hakutaka kukuwa recorded ati amefika Kenya ama amefanya nini. So guys, welcome back again to this beautiful channel. If you're new here, don't forget to like, subscribe and also turn on the notification bell for more videos. To my new subs, karibuni sana. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. So wacha tuende straight kwa the video. So guys, ninataka muangalie ako ka clip kwa makini sana. Mkiangalia vizuri kwa hiyo clip, munaona Dani ako wapi? Dani tunaweza muelewa cause pia kuna watu walikuwa wanasema that Dani pia hayuko sawa vile, but at least anaweza yani anaweza smile, eh? Though ye ni mtoto, ye ni mtoto bado, ye ni mdogo nini nini, but for Sky tumemzoea ni ule mtu bubbly, ni mtu jovial, ni mtu anapenda tu yani tu, unaelewa kitu nasema. So ukiangalia hii video vizuri, Kanyari alitap tap Sky hivi. Look at that clip vizuri sana. Kanyari ali have kutap tap Sky, alafu tena ndio achukue ile bag, and at that time anamtap tap Sky, akili yake na kila kitu haikuwa huku, haikuwa pale kabisa kabisa, totally alikuwa kwa world ingine. So hatujui ni nini, maybe Sky hakutaka kurekodiwa, cause up to now ile video tuliona Sky amepost ya mwisho, hata si alipost, ni Shiru alipostingi. That video ilikuwa ile ya akiwashopia shoppings za kurudi back to Kenya. From that time Sky hatujaona akipost anything. Sijui kama ameziweka atapost baadaye ama ni nini, but of late hatujaona akipost, sijui tumerudi nini nini, hatujaona. So watu walikuwa like, ni nini shida na Sky? Na hata Kanyari mwenyewe alikuwa like, hapana, huyu mtoto huyu hayuko sawa. That's why ali have kuchukua ile bag at least aone kama atachangamka, but that didn't happen. Sky yani ilikuwa ushaona umechoka, we ni mnyonge, uko like hata mtu una feel like naye anakusumbua. That was Sky. Sky ni mtu tumemzoea yeye na mapicha, yeye na mavideos kila wakati, pale angekuwa tu anajirecord. But ile kitu alifanya, yeye alikuwa tu kwa simu yake ameishikilia, na vile anapenda simu, hata kama record, anapenda sana kupitia simu yake sana, kukua kwa simu yani. But hiyo ya jana jamani, hiyo ilishtua watu wengi. We hatujui nini ina happen by the way kwa wale watoto. Na right now mambo na kusema eti oh, watoto kwa Kanyari, wacha niwaambie kitu moja kwanza. Kanyari ni kama like ana ile time ya kukaa na wale watoto kabisa, kukaa na wao completely. So ni lazima Tasha kuwe ndio at least Tasha mlee alelee wale watoto. Na hata kama Kanyari ata have kupay Tash, cause it seems like Kanyari hana time. Ni kama ni mtu wako busy here and there, na unaona at the same time ana wife. So hata wale watoto akipewa wote 100% akae na wao, itakuwa challenge kubwa kwake maybe na pia kwa watoto. So Tash itabidi Tash akuwe kwa maisha yao ndio at least alelee wale watoto. Na pia kitu ingine, kuna watu walikuwa wanasema sijui oh, about interview. Guys, it's too early kwa watoto kwenda kufanyishwa interview sahi. Maybe wanaweza ongea tujue what is going on, but I don't think wakati kama huu ni wakati wa interviews. Maybe hata hiyo vile Sky tu alikuwa moody, maybe aliland tu Kenya na ile memory, ile kidonda ya kuachwa na mama ikarudi. Imagine at 13 years of age unapoteza mama, na si we last born. Kuna last born ambaye huyo ni kama sasa ndio amekuwa mtoto wako, ni lazima utamtake care. Unajua hata kama uko na baba ama maybe stepmother, lazima ukuwe there for your siblings kama wewe ndo mkubwa. So Sky ako na a lot ya kufanya. So mambo ya interviews and whatever, I don't think iko right at this time.
Wachani tu na wale watoto kwanza wa grow, at least wafikishe 18 pale, wakitaka wataongea. Hiyo kidonda ya mamake inaonekana ni cause wakiwa kwa Shiro, hao watoto walikuwa watoto jovial kabisa, walikuwa wanacheza kule na wanafanya content na watoto wa Shiro. Kina Maina, Muso na ule kale kasichana kengine na pia Shiro mwenyewe. So Sky alikuwa kwa dunia ingine tu. So kurudi Kenya ilikuwa like, yo, sasa huku ni wapi tena nimerudi? Ama maybe kwa mind ya Sky, si kila kitu inaletwa kwa online. Let me tell you one thing. Ile kitu watu wanataka tuone watatuletea tuone. But ile kitu hawataki tuone hawataleta. Maybe huko nyuma ya tent, maybe Sky ashaiguzia Kanyari ama pia Tash akamwambia that wao wataki kusomea huku, maybe wanataka kwenda kukaa na Shiro wasomee kule, ama maybe wakakae na auntie zao kule kule USA. We never know. And maybe wazazi wenyewe wakakataa. Because for Kanyari ni ngumu sana kukubali. Remember Kanyari mwenyewe, yeye mwenyewe aliongea akasema that hawezi taka watoto wake wavuke sijui border, sijui wafly waende kwenye hata yeye hajai fly, hajai ingia ndege akaenda huko. Watoto wake hawezi enda mbali na yeye. Remember kuna fear. Kwa sababu watoto wanaishi na baba mlezi. Na ukisikia Kanyari akisema kitu kama hiyo, it means that I trust this guy. So anaweza fanya mipango wale watoto wakiwa huko, awatafutie kila kitu, and hivyo ndo watoto watakuwa wameenda. So ako na ile fear. Maybe walimwambia that dad, tufanyie hivi na hivi na hivi, tusomee kwa Shiro. Tushughulikie kila kitu cause it's possible. Kanyari ako na pesa. Si ati hawezi shindwa kulipia wale watoto shule. So na akakataa. Labda hiyo kitu ndio maybe Sky ilikuwa inamfanya vile tu aliland, akaona tena babake pale, akaona pia Tash, mood ikachange. Imagine ushaona ule mtu mko na mtu na yeye ashazubaa, amezubaa kabisa. Hivyo ndio Sky alikuwa ameshazubaa mpaka Kanyari anaafu kumtap tap ndio amchukulie ile bag at least aone kama atachangamka. The only person pale mwenye at least alikuwa sawa alikuwa Dani. Na huwezi niambia like hata tukienda tuseme tumeenda Christmas, tumeenda na huko ushago, umekaa huko, ume enjoy life ya huko, umecheza huko, alafu tena ukirudi kwenu uko gloomy. I make sense. So kuna kitu ambacho kinaendelea kwa life ya huyu mtoto. Something strange is happening that we don't know, that we have no idea of, and we watumishi wa God, tuweke wale watoto kwa maombi sana. So Sky tumuweke sana kwa maombi because ni yeye amebeba ile mzigo kubwa sana. And I wish at least hizi mambo sijui kwenye wanaishi hakuna family member anapaswa kuingia. I wish Tasha angeallow hata family members wakuje at least wakuwa wanakuja wanatembelea wale watoto wanakaa nao maybe tuseme weekends, zile time hawako shule. Kwa sasa mtoto ako hivyo akuje tena kwa ile nyumba, loneliness imjae. Sasa mtoto hata atakosa kulunch tu na aanze kujam. 'Cause ako like hii life tena nimerudia. Yo guys, it's not easy. Sio rahisi. And I don't feel that Betty alikuwa aende wakati kama huo, wakati ile watoto wake wanamhitaji. Oh my God, oh my God. But anyways, tuendelee kuombea huyu msichana. Anytime ukiomba, remember this girl kwa maombi yako. And I hope God atampea peace na heal haraka. Because bado ako kwa ile healing journey yake bado tu. Ile kitu ambayo mimi yani na feel like ni vile wale watoto kurudi kwa ile nyumba. Ile nyumba tu alikuwa anaishi na mama yao. Hiyo nyumba iko na a lot of memories sana. I feel ingekuwa the best thing kama wangetoka kwa ile nyumba tu, watafute nyumba mahali ama waende tu kwa ile nyumba Kanyari alitafuta. Hiyo ingekuwa at least poa. Hizo memories kidogo Ukienda kwa hii kona uoni kwenye mamako alikuwa anafanyia, uoni mamako akiosha vyombo, it's a lot and a lot, yani mambo mingi tu inahappen kwa maisha ya huyu mtoto. Anyways guys, mimi sina mambo mingi, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Turn on the notification bell for more videos and let's meet on our next video. Bye.